Ebane, kumbe ilikuwa show off. Show off. Kwamba wale wanajeshi ambao mliwaona wakipita BUKAVU wanapanda eti wanaelekea Nyangezi, eti walirudia. Walirudia sawapi? Okay, tusikilize.
Jambo jambo tena wana ukumbi na magharibi njema. Hivi mimi natoka Mwesanse. Sasa Mwesanse kuko kikundi mwe wanaita wanajua kali. Wale wanajua kali njo wale wenye biko amo bakokai bakukaribisha mabisi za Uvira, Burundi bya vile. Njo tunasikia biko natukana wale ba M23. Mtoke kule mnaleta bumachawa huku batu bwabaki. Migulu inaozaoza na mafunza ba prisonnier benye bavalaki hata viatu. Njo mnaleta huko sema mnaleta basoda. Hamwezi sikia haya. Nyie nini mulileta huku? Mutoke bwana, tutabapondea huku kama mfanye hangi. Bo kumbe ile équipe yote yenye ilishuka jana usiku, s'il vous plaît, yote ilirudia. Njo hadisi niko na wapo. Équipe yote yenye ilishuka inaenda ngambo za Nyangezi. Sasa ilienea ma 18h30, population haiko tena mbarabara ma 19h. Bakaanza rudia. Njo habari niko na wapo. Bakarudia. Benye balipanda banapita Kafurumaye njia ya kwenda Bunyakiri, ase banashuka Bunyakiri. Abakufika hata Chivanga, bakarudia. Bajua kali balibaona. Sasa ile maéquipe yote gisi balienda na gisi balirudia, biko wapi? Mukanjil Moke Brasserie. Njo mule manake muko etufe, usikie tu, usikie aseme biko mingi mule, usikie tu. Sasa bale batu bikwai ni batu benye ule umoya kwanza alikimbia jana Panzi, umoya alikimbia jana, sasa yenye biko banarudia, akaenda lomba wese kwenye alienda lomba wese bo akagawa mwese ile ma 19h benye pale bakakuya mwambia, bona unagawa mwai wese huko nafanya nini ile saa yote nyo lombea wese? Bakakuta alishatosha tenue anayangushia mu wese na bunduki anaitia kumlango ya wese naisha kuwa mtenue civil. Bakamuuliza njoo nini, akaambia ule papa wa pale, baba pardon, mie nilikuwa mgonjwa, mimi natoka muhopitali, niko na 3 jours mimi natoka muhopitali. Hii ya kutoka muhopitali niko tu kunyumba, nina shimama nje kidogo, niko navuta hewa, niko na 3 jours mimi natoka muhopitali, bilonda ta hayapona, mwili hayakaza. Banakuya biko banapita nile gari yabo yenyewe natoka kamata ba prisonnier baba bebe Mkongo, bananirarua pale na mimi bananitia mugari na kufika mbele kule kukaa hapo bananivalisha tenue. Lakini njo hivi mimi nataka angalia gisi ya kukimbia. Ile tu ya kusema vile, njo papa akasema njo vile, ase utakimbia sasa utaendaye? Ase mimi najua tu gisi ndakimbia na nikifika tu Kuruzizi ndavuka na ndaenda. Njo vile alikimbia akaacha arme pale. Iya kuacha arme pale, wenzao wenyewe walikuwa na mungu pale nje ya lupango, wanaingia sasa mule mnyumba. Malienda kwa somo iko wapi? Aseme on. Mbona nyinyi mimi mnapasha uliza. Mtu anaenda kuwese kule na anaingia kuwese na atoki. Mwende muangalie kule. Wanaenda kule kuwese, banaona tenue ya yule iko na sumbere mutundu ya wese na arme yao iko pale kumulango ya wese, bakairécupérer na bakaenda. Asore pumbafu anaenda mwe vile anaacha bunduki yetu. Na njo vile ule umoya alienda. Me ni bagonjwa balitoka mu hospitali na wengine balitoka mu prison, hakuna soda, hakuna soda, balirudia bote banayala mkanjili Moke Brasserie. Musiogope kitu, bawaza waza hakuna kitu.
Haya bana, mmejisikia wenyewe kuhusiana na vitu jinsi vinavyozidi kuendelea huko. Na ninachoweza tu kuwekea msisitizo mimi ni kwamba wazalendo, msizubae, msizembee, msibweteke. Misifa tunaendelea kuwasifieni sawa, lakini endeleeni kuwa makini. Mbinu zao zote, iwe walirudia wakajificha, endeleeni tu kwa macho, kwa sababu vyote wanaweza kuvifanya kwa sababu tu ya kutaka kuzubaisha. Wakiwazubaisha ili mradi baadaye tena wanakuja. Unajua kila mtu anayeweza kuja kukushambulia, kitu pekee ambacho anakiombaga mara nyingi, Akukute wewe haupo standby. Yaani akikuta upo standby, vitu inakuwa ngumu sana kwake kusema kwamba eti bana ataweza. Kwa hiyo endeleeni kuwa standby muda wote. Naitwa Boss Elvis. Hii hapa ni Red Pro Media.